Baba, katika jina la Yesu Kristo, watumishi wako tumekuwa na desturi ya kutengeneza kalenda katika kanisa letu hili, ikiwa ni sehemu ya kukutangaza wewe Yesu Kristo, ikiwa ni sehemu ya kutoa fedha kwa ajili ya kazi yako, sadaka takatifu, ikiwa ni sehemu ya kukutukuza wewe Bwana. Ninaomba sasa kupitia kalenda hizi watumishi wako wanakwenda kuzichukua. Ninaomba Mungu wanapoziweka katika familia zao zikalete mafundisho mazuri katika familia, ushuhuda mzuri. Kila anayekwenda kuiona kalenda hii katika familia ya mtu akajua ya kwamba mahali hapa ni kwa wacha Mungu wanaokuabudu e Bwana. Tunaibariki na kuitamkia mema kalenda hizi zote katika jina la Yesu Kristo. Kila nakala itakayokwenda kuchukuliwa ukaibariki e Bwana. Ninawabariki wote watakaokwenda kuchukua nakala hizi, ninabariki sadaka zao zote watakazokwenda kuzitoa. Sifa na utukufu tunakurudishia Bwana. Na sasa Mungu wa uzima, tunakushukuru sana. Tunaizindua na kuibariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jamani, makofi na vigelegele. Ni nzuri kweli kweli, zina matukio maalum hizi kalenda. Kama haujui uongozi wa Dayosisi ya Mwanza, hii kalenda itakusaidia. Ule ukurasa wa kwanza tu kuna askofu mkuu wa AICT ambaye ndiyo askofu wa dayosisi yetu ya Mwanza, utamfahamu na jina lake hapo hapo, mimi sitalitaja. Kuna mchungaji msaidizi wa askofu dayosisi ya Mwanza, utamuona. Kuna katibu wa dayosisi ya Mwanza, utamuona hapo. Halafu sasa wale watatu ni ile management tumeiweka, lakini bado pia kuna ile management ya idara ya wanawake ngazi ya dayosisi. Tunaye mwenyekiti wa wanawake dayosisi ya Mwanza, yuko hapo picha yake. Tunaye mwenyekiti msaidizi dayosisi ya Mwanza, yuko hapo. Lakini tunaye katibu wa idara dayosisi, yuko hapo. Lakini tunaye mratibu wetu wa idara ya wanawake ambayo ndio leo amesema neno la Mungu, picha yake inang'ara, inajulikana tu. Jamani, makofi na vigelegele hata kwa ajili yake. Sasa lakini bado pia ukifunua ukurasa unaofuata kuna picha, kama hauijui viongozi wa idara ya wanawake katika pastoreti yetu ya Amani Nyabulogoya, utawaona mahali hapa, wapo hapa pamoja na mchungaji wao. Lakini bado pia mwaka jana tulifanya kempu, Baba Askofu alikuja kuihitimisha hapa lile tukio pamoja na kamati ya kempu. Wale kamati ya kempu mnajijua, picha yenu iko hapa. Ukitaka kujua hivi mtoto wangu alisoma kempu hapa. Alafu pia ukitaka kuweka historia nzuri kwamba wewe ulisoma kempu, mnunulie kalenda tu, ziko hapo picha. Lakini bado pia tuna ushirikiano, lazima kanisa liwe na ushirikiano na chuo cha Biblia cha Malimbe. Huwa wanatutembelea hapa na baadhi yao wapo wanafanya filidi. Kwa hiyo siku moja tulienda kutoa sadaka, wale wana maombi tuliwapelekea pale kwa ajili ya chakula, wakafurahi, wakasema chuo chote walimu pamoja na wanafunzi tupige picha, na yenyewe iko mahali hapa kama ushirikiano, kuonyesha kwamba sisi sio wachoyo, tunashirikiana na taasisi zingine pia katika kanisa letu. Na kuna picha nyingine hapa, ukitaka uielewe hivi, kamati ya maandalizi ya kuanzisha shule ya awali hapa ni wapi na wapi? Maana tumemwona mmoja tu hapa amesoma. Sasa ukitaka ujue picha zao, wako mahali hapa, yaani wako safi na darasa lao liko vizuri. Kwa hiyo ukitaka kujua unaelewa hao. Bwana Yesu asifiwe. Na kizuri zaidi sasa, naomba ufunue huko mwanzo. Kizuri zaidi na peji mbili. Kizuri zaidi huwa tuna kalenda ya dayosisi ya Mwanza, matukio yote. Mara nyingi huwa tunapewa tu wachungaji, tunakuwa tunaelewa tarehe fulani ni wiki la wanawake, tarehe fulani ni wiki ya nini nini. Sasa haya matukio yote ya dayosisi nzima sisi tunayaweka kwenye kalenda hii hapa. Ukitaka ujue kempu inafanyika tarehe ngapi, iko mahali hapa. Unataka ujue CCT inafanyika tarehe ngapi hapa Nyabulogoya, iko mahali hapa. Unataka ujue hivi mwezi wa 10 ile wiki la vijana iko tarehe ngapi hapa. Kila kitu kiko hapa. Hivi kikao cha wanawake cha dayosisi kinafanyika lini? Usiulize, kiko hapa. Sasa wale akina mama msipoenda kwenye kikao, mratibu atakuuliza hukununua ile kalenda, sina matukio yote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inapendeza, lakini pia mwishoni huku huwa tuna YouTube yetu itakukumbusha huko.
Kwamba hivi nikitaka kuipata YouTube ya kanisa la AIC Amani Nyabulogoya, imeandikwa hapo na anwani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mafupi lakini mazuri. Haya, asanteni sana. Sasa niombe mratibu wetu, wale wengine mnaweza mkarudi sasa.
Tupungiane mikono hewani. Amina. Yaani mimi kwa kweli nimefurahi kweli kuiona hii kalenda. Nimefurahi mno. Japo na mimi sura yangu nimeiona hapo. Ila kikubwa zaidi kilichonifurahisha, huku chini kuna matukio kweli yote. Tumeisha tuma barua ziko hapa, mchungaji anayo, viongozi wa idara wanayo, na kalenda ya dayosisi tayari wachungaji wanayo, lakini bado uongozi wa Nyabulogoya wameona kuna umuhimu kabisa wa kuweka haya matukio hapa chini. Kweli mchungaji, sidhani kama hawa mama watasema hatuzijui tarehe za vikao, hatujui tarehe za matukio. Si kalenda hii hapa inajieleza eti jamani? Hebu tuwapigie makofi na vigelegele kwa maono makubwa haya. Amina. Sasa niwaombe tufanye hivi. Hapa kuna viongozi wetu wakuu wa kanisa, yupo Baba Askofu Mkuu na askofu wa Dayosisi ya Mwanza Msamba Gwesela, lakini yupo msaidizi wa askofu Mchungaji Kafugo, lakini kuna katibu wa dayosisi Mchungaji Tobias Kazwanumo. Wako watu watatu. Niwaombe sasa mchungaji na Wakristo wenzangu wote wa Nyabulogoya, mimi leo ni wa amani, niwaombe tuwanunulie kalenda hawa watu wangapi? Watatu. Baba Askofu Mkuu, mchungaji msaidizi, lakini pia katibu wa Dayosisi ya Mwanza. Wako watatu viongozi wetu wakuu. Karibuni. Karibuni tuweze kununua kalenda hii, tuwanunulie viongozi wetu watatu wa kanisa. Si ndio mchungaji? Wa Mungu, inuka tu kufanya kazi ya Mungu, na fedha hii itakuwa kwenye mfuko wa idara ya wanawake. Karibuni. Karibuni mtumishi mwenzangu, karibu tuweze kununua kalenda hii kwa kiasi chochote kile utakachoguswa na Bwana. Kwa sasa hatuna bei. Niwakaribishe, karibuni. Askofu akiona hii kalenda atafurahi hapa, lakini atafurahi kuona kwamba mmemkumbuka mpaka mmemweka kwenye kalenda. Lakini katibu wetu Kazwanumo atajisikia vizuri, kumbe Amani Nyabulogoya wanatambua kazi yangu hata wameniweka kwenye hii kalenda. Karibuni Wakristo wenzangu, tuweze kununua kalenda, tuwanunulie. Karibuni, karibuni tuwanunulie viongozi wetu kalenda. Wakiangalia kalenda hii. Karibuni viongozi wa idara ya wanawake, popote pale ulipo, kama unasikia sauti hii, wewe ni kiongozi wa idara, tunakuomba ufike mahali hapa. Wewe ni kiongozi wa idara ya wanawake hapa Amani Nyabulogoya, kama uko nje basi tukuombe usogee humu ndani, tunalo jambo kidogo. Tumefanya mambo mazuri kabisa na kumbukumbu nzuri sana mnayoiona kwenye kalenda yetu, na walikuwa na maono mazuri hata kukumbuka kuweka taarifa zote za kiofisi za kidayosisi. Kwa kweli Mungu awabariki. Basi tunapokea mazuri yenu, lakini naomba sasa mtoe, mnunue hii kalenda nyewe wenyewe. Kalenda kwa shilingi ngapi kwenye uzinduzi huu? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kalenda hii mimi nanunua kwa shilingi 20,000.
Safi.
20 hii hapa. Mimi nikupe.
Waje.
Na mratibu wetu mzuri, asante kwa yote ambayo Mungu amekufanyisha. Nami hapa nainua hii kalenda kutokana na utamu wa yaliyomo kwa 20,000.
Wow, makofi jamani na vigelegele. Kabula maziko uko vizuri. Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Habari za mwaka jana?
Ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nitazindua kwa shilingi 20,000, nitaleta.
Mamangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Unajionaje hali yako? Maono ya kuweka. Amina. Huyu ni mhasibu wetu wa idara ya wanawake.
Jamani, sasa naomba nimkabidhi maiki hii aseme anazindua kalenda hii kwa bei gani. Karibu mama.
Bwana Yesu apewe sifa. Nitazindua kwa shilingi 20,000, nitaweka 15,000, 5,000 nitaleta.
Yaani kila anayekuja ana Msimbazi mbili. Wala usiwe na wasiwasi wote eti mamangu. Nakupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naungana na wenzangu nitainunua kwa shilingi 20,000.
Mbona una wasiwasi?
Sina wasiwasi, nina furaha tu.
Habari za siku nyingi, heri ya mwaka mpya, shemeji ya jambo, watoto wangu.
Nzuri. Nawe jambo.
Leo tunazindua kalenda idara ya wanawake ya Amani Nyabulogoya. Hii kalenda jamani, kwa kuitazama tu moyo unafurahi, si ndio?
Amin. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaizindua kwa shilingi 20,000, lakini pia wajukuu wangu watazindua kwa shilingi 5,000.
Wow. Amekumbuka na wajukuu. Leo ulishawahi kuniona?
Hapana.
Ndio leo mara ya kwanza.
Yeah.
Sasa niko hapa mbele yako na mbele za watazamaji wanaonitazama. Leo tuna uzinduzi wa kalenda yetu kutoka hapa Amani Nyabulogoya, na kalenda hii nzuri kabisa imeandaliwa na idara ya wanawake na mambo mengi mazuri kwa kweli. Ukiichukua mwenyewe utapenda, hutochoka kuangalia tarehe kila itwapo leo. Amen. Sasa tunataka tujue, mpenzi, utatuzindulia kalenda hii kwa bei gani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kalenda hii nitaizindua kwa shilingi 20,000.
Mungu akubariki. Lakini mama mchele njoo mchele kwa ajili ya mjukuu wake. Safi kabisa, makofi kwa viongozi wetu. Lakini hata alipokuwa badugu, mnanifahamu vizuri na mchungaji eti. Sasa pamoja na 20,000 uliyotoa, mchungaji ni salama, bado sijaelewa. Hebu naomba mseme jambo nyie kama familia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumnunulia mama yangu, mama mkwe, kalenda kwa shilingi 10,000.
Wow, umeona?
Nawanunulia watoto wangu mapacha Nolini na Nestori kwa shilingi 5,000.
Na wanakamati wa shule yetu nzuri kabisa hapa Amani Nyabulogoya. Karibuni wanakamati.
Familia ya Mr. and Mrs. Zakaria tutazindua kalenda hii muhimu kwa shilingi 50,000.
Mimi nitazindua kalenda hii familia kwa shilingi 20,000.
20,000.
Asante.
Tazindua kalenda kwa 20,000.
Wakati wanapigwa picha, basi naomba niwasome hawa wafuatao.
Kwa niaba yangu mwenyewe 50,000. Mzee Matogogoro amenituma 50,000.
Na mimi naizindua kwa shilingi 20,000.
Familia ya Mr. and Mrs. Zakaria Jackson, naomba niwasilishe shilingi 50,000.
Hamba, Juliet Ngaila, Catherine Ndalawa, 20,000.
Yesu, uhuru wa Yesu. Ongezeko langu ili ulihesabu.
Yes.
Nunua kalenda kwa shilingi 20,000.
Siwe na mimi naanza na 10 hii hapa.
Pablo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Familia ya Eliza Kulwa tatoa 25,000.
Nikuta familia moja sasa, nitachukuaje?
Sana mama. Safi kabisa. Wakati wanapiga picha, naomba niseme hivi, sio kwamba tumewasahau ambao hatujawaita.
Tunatambua thamani yenu na uwepo wenu mahali hapa, basi niwaombe mkaribie. Karibuni sana tuweze kununua kalenda yetu. Karibuni ndugu zangu wa